Habari ya huko ulikoamua wewe kujitafutia maisha, mwanafamilia wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inatueleza kwamba Singida Black Stars leo hii tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024 imemtambulisha Joseph Guede ambaye msimu uliopita alikipiga katika kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo msimu uliopita nyota huyo raia wa Ivory Coast alifunga mabao 6 na asisti 2 kwenye NBC Premier League akitumia dakika 1032 kwenye mechi 17 alizocheza. Na kwenye CRDB Bank Federation Cup Guede alifunga mabao 2 kwenye mechi 5 alizocheza akitumia dakika 118, ambapo Joseph Guede alikuwa anahitaji shilingi milioni 25 kama mshahara katika kikosi cha Yanga, na taarifa za ndani zilieleza kwamba kikosi cha Yanga kilimwambia Guede kwamba wao wana uwezo wa kumpa shilingi milioni 10 tu kwa mwezi, na kama hatahitaji pesa hizo basi wao hawatakuwa na nyongeza ya mshahara kwake Joseph Guede, ambapo wakala wake Joseph Guede alieleza kwamba wanakwenda kuangalia ofa hiyo, kama itawavutia wataweza kurejea na kusaini mkataba, lakini kama haitowavutia basi wataweza kuondoka. Na leo hii rasmi tumeshuhudia Joseph Guede akiweza kutambulishwa katika kikosi cha Singida Black Stars ambayo msimu uliopita ilikuwa ina makazi yake kule jijini Mbeya, ambapo ilikuwa inatumia jina la EFFC kama unaweza ukawa unakumbuka, ambapo sasa hivi wamehamishia makazi yao pale Singida na wamebadilisha jina na kuwa Singida Black Stars, ambapo tumeona wanafanya sajili mbalimbali, sajili kubwa, sajili ambazo wanachukua wachezaji wenye uwezo, na imekuwa ni zamu ya Joseph Guede kuweza kusajiliwa katika kikosi hichi. Ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri, ana namba nzuri, at least anaweza akaonyesha kitu katika kikosi cha Yanga. Tumeona ameonekana kwamba si ana mchango mkubwa kiasi hicho, ndio maana ameweza kumruhusu aweze kwenda huko ambako anaweza yeye kuhitaji kwenda, ambako anaona yeye itakuwa ni rahisi yeye kupata maslahi, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kucheza na kikosi cha Yanga. Tumeona ameweza kumsajili mshambuliaji mwingine Prince Mpumelelo Dube ambaye msimu uliopita hakupata nafasi kubwa sana ya kucheza wakati akiwatumikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Azam FC, na amekuja pale katika kikosi cha Yanga na ndo amekuja kuchukua nafasi ya Joseph Guede ambaye ametimkia katika kikosi cha Singida Black Stars, ambapo msimu ujao rasmi Joseph Guede atakuwa pale katika kikosi cha Singida Black Stars, ataendelea kusalia katika mpaka ya Tanzania, ambapo katika kikosi cha Yanga ameweza kuwatumikia kwa muda wa miezi takriban 6 tu, lakini taarifa zake ama rekodi zake ndo kama nilivyokujuza hapo. Katika michezo takriban 17 aliyoweza kuicheza katika ligi kuu soka Tanzania bara aliweza kupata nafasi ya kufunga mabao takriban mabao 6, lakini katika mchezo ya CRDB Bank Federation Cup aliweza kufunga mabao takriban 2 katika michezo 5 aliyoweza kuicheza. Hiyo ndio namba ya Joseph Guede wakati akiwatumikia Yanga. Huko Singida itakuwaje? Taarifa zake tutaendelea kujuza na kila kitu kitakachokuwa kikimuhusu Joseph Guede, mshambuliaji huyu jitu kubwa kwelikweli. Tutakuwa tunakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinamhusu yeye, lakini safari yake na Yanga basi inaweza ikawa imeishia hapo, na hatujaona kikosi cha Yanga kikiweza kumpatia ile thank you ama kikiweza kumpatia mkono wa kwaheri. Pengine tunasubiri muda uende, wanaweza wakatoa taarifa hizo, lakini kikosi cha Singida Black Stars wenyewe rasmi wameweza kumsajili mshambuliaji huyo, na leo hii ameonekana rasmi ameweza kuanza mazoezi akiwa katika kikosi cha Singida Black Stars. Ameanza kuingia mazoezi ili kujiandaa na msimu wa mashindano wa 2024 2025, ambapo kikosi hicho kinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na Joseph Guede atakuwa na nafasi ya kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara na atakuwa na nafasi ya kukutana na waajiri wake wa zamani kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo wachezaji wengi wakikutana na timu ambazo wameshawahi kuzichezea huwa wanajitahidi kuweza kuwa prove wrong kwamba kuniacha mimi mlikosea. Kwa tutasubiria siku ya mchezo wa Yanga na Singida Black Stars, kunaweza kukawa kuna ushindani mkubwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo katika vikosi husika, kutokana na wachezaji ambao wamekwenda katika kikosi cha Singida Black Stars ambapo wampita katika kikosi cha Yanga. Joseph Guede atakuwa na uchu kweli kweli wa kuweza kuwafunga Yanga ili kuwadhihirishia kwamba kuniacha mimi mmekosea, na kila kitu kitakuwa kinakwenda sawa tukimshuhudia Joseph Guede akiwa katika kikosi cha Singida Black Stars. Tunamtegemea aweze kufanya makubwa kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, amekuja kucheza mpira hapa Tanzania. Hatarajii kama aje hapa afu aanze kupoteza muda, lazima ahakikishe kwamba Anatuonyesha utofauti kati ya wachezaji ambao wanatumia mabasi kutoka kwao kutoka mikoani kuja kwetu kwenda kwenye kikosi husika kucheza, na yeye ambaye anatumia ndege kutoka nchini kwao Ivory Coast kuja mpaka katika mipaka ya Tanzania katika mkoa wa Singida kuweza kucheza. Lazima aweze kuonyesha utofauti na si vinginevyo, endapo atashindwa kuwashawishi Singida Black Stars hawatakuwa na budi kuweza kumwacha waweze kupisha wachezaji wengine ambao wataweza kuingia na kurithi mikoba yake na kufanya vizuri. Kuwa na kibarua cha kuweza kufanya, ana mtihani wa kuweza kuutimiza kuhakikisha kwamba ana ufaulu. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa ili uendelee kuhabarika katika taarifa ambazo sisi tunazitoa hapa YouTube. Hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia huishi tu kusubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo juu kwenye notification, hakikisha unaweka all, kwa maana kila taarifa ambayo sisi tunakupatia iwe inakufikia wewe kwa wakati. Na pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, huko pia huwa tunapandisha taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu wa Mbayu TV.